Tabora, karibu Toronto.
Kwanza kumuunga mkono rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Wahenga walinena kilio na mwenyewe. Mohamed Katete ni mwenyekiti wa CCM wilaya ya Tabora na Idi Rajabu ni baadhi ya wadau na wenyeji waliotoa sehemu ya ardhi yao ili kukuza elimu. Wanaeleza kilichowasukuma na kuwaomba Watanzania tuijenge nchi yetu.
Kwanza kumuunga mkono rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, namna ambavyo anaweza kuwekeza katika swala la elimu, na mimi ni mdau wa elimu. Hili jambo limepelekea sana niwe na uchumi.
Niwaombe Watanzania wenzangu wajenge mazoea ya kuchangia miradi mbalimbali, ili miradi ambayo sasa inatusaidia sisi kwa sababu ya kumuunga mkono rais wetu. Lakini miradi hii pia tusijenge mazoea tu ya kuwa tunatoa kwenye misikiti, kwenye makanisa, kwa sababu sisi ndo Watanzania tunapaswa kuiendeleza nchi yetu.
Nimefarijika sana kwa manispaa ya Tabora na kujua mchango wangu. Yote haya ni mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo mimi sina mengi sana. Kutoa ni moyo, sio utajiri.
Awali meya wa manispaa ya Tabora Ramadhani Kapela akiwa katika kikao cha baraza la madiwani amesema manispaa imepania kufanya vizuri katika kuinua elimu, na mbali ya kuwakaribisha wawekezaji katika sekta hiyo, pia wanawashukuru wenyeji kwa kutoa maeneo yao ya ardhi kusaidia sekta ya elimu.
Kwa wadau hawa ambao wametushika kwenye elimu, Mungu awabariki. Tutaendelea kuwakumbuka katika manispaa yetu ya Tabora hata kama hatutokuwepo, lakini legacy yao itabaki. Kwa hiyo tuendelee na sisi. Hawa ni mwananchi ambaye amechangia kwenye manispaa ya Tabora. Tunabaki swali sasa la mimi na wewe, mstahiki meya na madiwani wake, mnaiachia nini manispaa? Nadhani hicho ni kipima joto.
Mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya manispaa ya Tabora Daktari Peter Nyanja anabainisha mikakati ili kuinua elimu ikiwa ni pamoja na kujenga mabweni kila shule.
Lakini kata ya Tumbi tumetoa fedha kwa ajili ya ujenzi wa bweni, na katika mwaka huu wa fedha 22 na 23 kupitia mradi wa Camfed tunategemea kwamba tumeweka fedha kidogo kwenye mpango wa sekondari kwa ajili ya kuanza ujenzi wa mabweni katika shule ya sekondari Ikoma. Kwa hiyo kama wafadhili wataleta fedha tutaanza mwaka huu, na kama wataleta fedha mwaka huu then tutaikasimia katika bajeti yetu ya maendeleo katika mwaka unaokuja wa 23 na 24.
Idi ni Dudu, Tabora.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.